Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Tusome neno la Mungu kidogo upate ufahamu, maana neno la Mungu linatutoa katika maangamizi. Wewe uliyechoka, unayeumwa, uliyekata tamaa, uliyetaka kurudi nyuma, uliyeona mambo hayaendi, alisikie neno la Mungu. Wafilipi 4 mstari wa 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe ambaye unaona umefika mwisho kabisa uwezi, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe unayepitia jaribu zito gumu ambalo umeomba kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, sema maneno haya, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kili kwa kinywa ukili na kupata nini? Wokovu. Kili uweza wa Mungu, kili uweza wa Yesu Kristo, ili Mungu ajidhihirishe kwako. Haleluya! Kili, mkili Yesu ili Yesu ajidhihirishe wapi? Kwako. Haleluya! Uliye mgonjwa, sema naweza kupona, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wewe uliye na changamoto labda kazini, nayaweza mambo yote. Uliye na changamoto ya ndoa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nani anitia nguvu za kuyaweza? Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unayaweza mambo yote. Sema nayaweza. Hata kama umelala huwezi kuamka, sema naweza kuamka kwa uweza wa Mungu katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Mteule wa Mungu, natumaini nimekuachia neno hili, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya.